Yannick nawekwa cross ndani kule. Oh, yes! Ni yule yule Faisal Salum Feitoto, beauty beauty. Toto anakera kweli kweli huyu Toto naudhi sana na anawachapa hapa Ruvu Shooting katika mazingira ambayo hawaelewi. Na Abal Kasim anasema Yanga iligonga mtambaa wa panya, mbona yao imegonga mtambaa wa paka ndani ya kamba. Paka kala mkate hapa inaitwa hivyo. Faridi Musa Malik alimwekea Joyce Lomalisa Mtambala. Feitoto amedundisha kichwa kile, mpira umeenda mdondo, sinzia ile, mpira unasinzia unaingia ndani ya kamba, kichwa mdundo kile. Golikipa Hussein amesimama tu kama mateka, anaishia kujilaumu tu. Unaweza ukasema Joyce Lomalisa labda Marcelo hivi amemimina maji kama kashata na kahawa. Mayele katika njia na kwenda chini na kulala na kweli kweli. Michael Aitan Dickson Ambundo weka kona ndani kule, mbili. El Capitano super duper defender, beki wa nchi huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Ali Shabani Kamwe, ofisa habari, anapiga makofi kama ilivyo kwa viongozi wengi wa VIP na mashabiki wa Yanga. Walichelewesha tu mahakama, walisumbua hukumu tu Ruvu Shooting. Wamekubali kwamba tumepigwa 2-0. Ukisikia kichwa cha kikatili, Mwamnyeto amesindikiza na jicho la tatu. What a goal, what a header! Super duper El Capitano Mwamnyeto, 2-0 on scoreboard. Hii ni rasharasha tu. Al Hilal wanatumiwa salamu, bila shaka watashangilia hivi Oktoba 8 katika dimba hili, ligi ya mabingwa barani Afrika. Shina.